Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad salatan tukhrijuna biha min dhulumati al-wahmi wa tuqribuna bi nuril fahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta ifhama innaka ta'lamu wa la na'lam wa anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Mheshimiwa Sheikh wetu wa mkoa wa Mbeya, Sheikh Msafiri, na viongozi wote walioambatana nao wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, pamoja na viongozi na waumini wa msikiti huu wa Fisabilillah Forest Mbeya, na sote tuliohudhuria hapa, niwaamkie kwa maamkizi mema ya Kiislamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ama baada ya hayo, nianze kwa kumshukuru Mola, na yeye ndiye mwenye haki ya kushukuriwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalaluhu. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia katika wakati huu mtukufu kati ya swala mbili, magharibi na isha, tumekusanyika katika nyumba miongoni mwa nyumba zake, katika mkusanyiko ambao hivi sasa kama alivyotuhadithia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunapata mambo matatu makubwa. Kwanza, tunateremkiwa na sakina, utuvu au utulivu. Cha pili, tunafunikwa na mbawa za malaika wake, kwa maana ya kutuombea msamaha kwa Mungu. Na cha tatu, hivi sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaja inda malakil a'la. Lakini cha mwisho, hatuwezi kuinuka hapa isipokuwa sote tutakuwa tumesamehewa madhambi yetu. Hayo si yangu, ni yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio aliposema hayo kwamba hawakusanyiki watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mungu Subhanahu wa Ta'ala illa nazalat alaihim as-sakina, isipokuwa wanateremkiwa na utulivu. Ni kitu kikubwa sana ambacho dunia hii sasa ndicho kitu kilichoikosa. Watu wote tunataharaka, tunakwenda mbio. Siku moja tunamaliza pande zote nne za dunia. Tunaamka mashariki, tunalala magharibi, tunajikuta kusini mara kaskazini, na hakuna tunachokipata. Lakini kwa kukaa kwetu hapa, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuteremshia sakina, utulivu. Na ukitaka kujua hilo, tizama, na hakika nyinyi mko kama mimi, kila mmoja ana stress zake. Tupo ambao tunadaiwa kodi, lakini wapo wanaodaiwa karo za shule, lakini wapo wanaoumwa, wapo limradi maswali wal mashakili dunia, sote tunazo, lakini kwa kukaa hapa unasahau yote. Hii ni dalili kuonyesha kwamba kweli Mwenyezi Mungu anatuteremshia utulivu, sakina. Kwa hiyo Mtume anasema hivyo sallallahu alaihi wasallam. Lakini cha pili, wahafatuhumul malaika, Mwenyezi Mungu anateremsha malaika wanatufunika kwa bawa, hatuoni tu, lakini wale waliojaliwa macho ya kuona mbali wanaona hao malaika hivi sasa hivi wanatufunika kwa maana gani? Ni ishara ya kumwambia Mungu asamehe. Cha tatu, Mwenyezi Mungu hivi sasa anatutaja, yaani tumempa shughuli ya kutuzungumza huko aliko. Hebu tujiulize, nani asiyopenda kuzungumzwa?
Rais Samia namjua, basi na wewe hata hujapata sensi tano, lakini kwa Mungu rais ana kujua ni raha iliyo. Sasa vipi utajwe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Khaliqul Khalq, muumba wa mbingu na ardhi? Ni jambo kubwa sana, ni ishara ya kufaulu. Lakini cha mwisho, Mwenyezi Mungu anatusamehe sote. Mwenyewe anasema ulaika la yashqa bihim jalisuhum, katika hadithi nyingine, watu waliokaa kama hivi hakuna ambaye ataondoka hapa bado ataandikiwa kuwa mwovu, labda akaanze upya kufanya uovu labda. Lakini kama atajifunga baada ya hapa akaenda kufanya uovu, basi ameikausha ile akaunti yake ya maovu. Malaika walimuuliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vipi na pale kuna fulani mrongo, pale kuna fulani mtesi, lakini pale kuna mwingine mwizi, pale. Mwenyezi Mungu anarudia tena, la yashka bihim jalisu, watu wale hakuna anayeondoka pale na mabaya yake yote na wasamehe. Mwenyezi Mungu amjalie katika hapa. Kwa maana hiyo ndio maana nikasema naanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ametupendelea, ametupa kibali cha kufikia hapa na tukakaa kwa ajili ya kuyasikiliza na kuyapata yale yale ambayo tunayasikia na tunayajua, hatutopata mapya. Lakini ile kuwa moyo wetu umekubali kuja hapa, sisi tumekuja kuyachuma haya. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hili, kwa niaba ya wale wote waliofuatana nao kutoka Dar es Salaam tukaja hapa. Kila pili, namshukuru na kumshukuru Sheikh wangu, Sheikh Msafiri, Sheikh wa mkoa wa Mbeya. Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri. Tangu jana nimeingia katika ardhi hii, hajafanya lake. Mimi na yeye tuko bega kwa bega, anahakikisha ninapokwenda na yeye yuko. Maskini, Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri. Si yeye tu, pamoja na jopo lake lote. Tangu jana tumeingia hapa saa 2 asubuhi, hawajafanya mambo yao. Hii sio jambo dogo, haya ni mapenzi makubwa kabisa. Mtu kuyaacha yake akayafanya ya mtu mwingine. Angeweza tu kuniacha mimi nikanafanya mihadhara msikitini, lakini akasema hapana, utakapoweka mguu na mimi nipo. Mwenyezi Mungu amlipe kheri na wale wote waambatana kufuatana nao. Lakini siwachi kuwashukuru nyinyi pamoja na viongozi na maimamu wa msikiti huu. Hii sura zenu tu nikiziona inaonyesha mna mapenzi makubwa na mimi. Ilikuwa mnaweza kusema baada ya kutoa salamu mkienda zenu kaondoka tu, kwa sababu na hakika mnazo shughuli zenu muda huu. Kwa kukaa hapa kuna mambo yenu mlioyawacha. Kwa nini mmeyawacha? Kwa sababu ya kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
pia na kutupenda sisi wageni wenu, ndugu zenu wanyonge. Nanyi Mwenyezi Mungu awalipe badali kwa yale yote mlioyaacha. Mtakaporudi mwende mkayakute yako katika sura nzuri zaidi kuliko vile mlioyaacha, na kila kwenye mkwamo Mwenyezi Mungu apaondoshe pawe rahisi laini. Na mwisho wa yote nyinyi na sisi na mashehe zetu hawa atukusanye na atuweke pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Firdausi al-A'la. Ndugu zangu, nimekuja katika mkoa huu wa Mbeya tangu jana, na lengo la ziara hii kwanza ni kuja kuongeza yale mambo matano aliyosema Imam Shafi. Imam Shafi anasema fasafir fa inna fil asfari khamsu fawaid: tafarruju hammi wa iktisabu maisha wa ilm wa adab wa suhbatu mali. Imam Shafi anasema safiri, usibweteke tu ukakaa hapo Dar es Salaam, upo tu ukatizama Magomeni, Kariakoo, Manzese, Tandale kwa Mbaraki, etoka safiri. Kwa nini? Fa inna fil asfari khamsu fawaid, kwa sababu katika safari kuna faida tano. Akazitaja. Ya kwanza tafarruju ham, kuondosha stress. Tafarruj, kuondosha Cha tatu wa ilmu, utaenda kusoma. Na cha nne wa adabu, utaenda kuona culture za watu tofauti tofauti na kanuni zao. Na cha tano wa suhbati maadili, utaenda kupata marafiki watukufu. Alhamdulillah, yote matano tangu jana tumeyapata. Tumeondosha stress zetu za Dar es Salaam. Kibaridi hichi kimetusaidia sana, lakini tumesoma kwa kukaa na shekhe na nyinyi, tumesikia mapya ambayo hatukuwa tukiyajua, lakini tumeona utamaduni wa watu wa Mbeya, na vile vile tumepata marafiki na nyinyi. Tukiondoka hapa inshallah tutabadilishana namba za simu ili tuendelee kuwa marafiki wema. Semeni inshallah.
Inshallah.
Hili ndio tulileta. Lakini la pili, tulipata mwaliko wa kuja kushiriki pamoja nanyi sherehe za mwaka mpya wa Hijiria, mwaka wa Kiislamu. Sote tunajua tumemaliza mwaka 1447 na tumeanza ambayo leo tumemaliza siku ya 5 ya mwezi wa kwanza wa mwaka 1448. Tusemeni alhamdulillah. Tena alhamdulillah. Kwa sababu tumeongeza muda. Kwa sababu kuishi sana ni kusoma. Kwa hiyo tumeona kiasi mwaka huu. Tumuombe Mwenyezi Mungu mwaka wetu uliopita uwe ni mwaka bora kabisa, na mwaka huu uwe bora zaidi kuliko mwaka ule. Jana tulikuwa Masjidi Taufik, tulizungumza kuhusiana na tarehe na kalenda, wengi hawana sura, tulikuwa nao jana. Leo tujifundisheni hadithi ya Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam
ambayo imepokea Imam Al-Hakim katika Mustadrak yake. Hadithi nzuri sana. Kwa ufupi tu tutaisoma, tutakumbushana, najua nyote mnajua, lakini kiasi cha kuhariri. Sisi watoto wa chuoni tunaita kufanya kuhariri, kufanya mtwalaa. Na kama inavyojulikana, mtu kusoma anasoma mara moja, lakini mtwalaa anafanya mara 1000. Hadithi hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anafasiri neno la Mwenyezi Mungu katika Qur'an, thumma latusalunna yawmaidhin 'anil na'im, thumma latusalunna yawmaidhin 'anil na'im. Mwenyezi Mungu anasema kisha siku hiyo ya Kiyama mtaulizwa kuhusiana na neema alizokupeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumaanisha kwamba sisi tukirudi kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutafanyaje? Kuna maswali tutaulizwa, tutakwenda kuulizwa, na matokeo au majawabu ya maswali yale ndio yatamhakikishia mtu kuingia peponi. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Na kushindwa kuyajibu maswali hayo ndio kutamhakikishia mtu kuingia motoni. Mwenyezi Mungu atukinge na adhabu kali ya moto. Thumma latusaluna yawmaidhin. Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu wa karramallahu wajhahu anasema, walau anna idha mitna turikna lakana almautu rahata kulli hayyin walakinna idha mitna bu'ithna wa nus'alu ba'daha an kulli shay'in. Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu anasema lau sisi itakapokuwa tumemaliza umri wetu hapa duniani tukaondoka na tukarudi kwa Mwenyezi Mungu, tutaachwa. Ndio baada ya kufa ni kuachwa tu. Anasema lakana almautu rahata kulli hayy, ingekuwa kifo ndiyo starehe ya kila mtu alikuwa hai.
Ingekuwa hakuna starehe na pumziko zaidi ya nini? Ya kifo. Kwa sababu katika maisha ya kawaida tu binadamu, mtu anafanya kazi, akizeeka, akichoka, anaomba kufanya nini? Kupumzika kwa kulala, si ndio? Halafu ndani ya kulala si unalala, raha yake unaiona. Mtu akikuamsha unaweza kumshtaki, na kweli huku tu, lakini Ulaya bana, nchi zilizoendelea, mtu akilala na akaandika pale mlangoni "Don't disturb me", wewe ukagonga, anakupeleka mahakamani na unachezea miezi 6. Nini? Umemwamsha. Ulaya usimwamshe mtu, na ndio maana unaona kule hakuna kupiga hodi wala tarumbeta wala mayowe, watu wakikaa kimya, wanaogopa kwenda jela. Ndio anasema Imam Ali, lau tukifa tutaachwa, basi ingekuwa hakuna starehe zaidi ya kifo. Lakini anasema walakina idha mitna bu'ithna, lakini sisi tukifa kwanza tutafufuliwa, wa nusalu baada dha an kulli shay, na baada ya kufufuliwa tutaulizwa kila kitu. Haya, ngoma si ngoma, ndio Mwenyezi Mungu thumma la tusaluna yawmaidhin, siku hiyo watu wataulizwa neema. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha sasa, tunaenda kuulizwa nini? Yani kama vile mwalimu katuweka darasani kisha atuambia jamani, tunakwenda kwenye mtihani, tunakwenda kwenye mtihani. Mtihani huo tutauliza hili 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 hili. Mwalimu anakutajia kabisa, ukajipange kujisomea ili ujibu vizuri. Kweli Mtume Muhammad alikuwa anatupa na sisi kuingia peponi. Tumsalie Mtume. Katueleza kabisa, na wewe usipate tabu, maswali yenyewe ni hayo. Ndio anasema ma tazulu qadama abdin yauma alqiyamati hatta yusala an arba khisal, hautoondoka mguu wa mtu yoyote siku ya Kiyama, hautoondoka kwenda wapi? Kwenda peponi au Mungu atukinge na adhabu ya moto na atuweke peponi. Kwa hiyo hataondoka mtu, tutafufuliwa. Maana kufufuliwa hapana, yakhrujuna min al-ajdathi kaannahum jaradun muntashir, watu watatoka katika makaburi kama senene au nzige au panzi wenye kutawanyika. Tutatoka hivyo mbio, tunakimbia. Mwenyezi Mungu atatuacha tukimbizane kweli, tena kukimbiana kwenyewe kwa hatari. Yauma yafiru almar'u an akhihi wa ummihi wa sahibatihi likulli imri'in yawmaidhin sha'nun. Siku hiyo ni siku atakayemkimbia mtu babake, siku atamkimbia mamake, siku atamkimbia mtoto wake, mbaya zaidi atamkimbia mkewe alikuwa akijifunika naye shuka moja, wakanong'ona ndani ya shuka. Sawa? Kwa nini wanakimbizana? Kila mmoja siku anakuja na zigo lake. Yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in yawmaidhin sha'nun. Tutakimbiana, mkimbio ule hatujui itakuwa miaka mingapi, lakini unakata kona hivi unakutana na shekhe, shekhe anakula kulia, wewe kushoto. Huko unapokwenda mbaya zaidi unakutana na mdogo wako, ah, huyu ndio noma. Unapokaa kichochoro cha hivi unakutana na babako anakungoja, baba anakimbia na wewe, hebu mkimbie huko, wewe wapi utakimbia usiyokuta unawajua. Mwisho kabisa unakutana na mtu uliomchukulia nani yake, unaanza upya tena, watakimbia watu, hakutakimbia. Mwenyezi Mungu anatutazama tu. Mwisho anasema waqifuhum annahum mas'uluna, wasimamisheni. Inatosha sasa, annahum mas'uluna. Sasa umefika wakati wa kuulizwa. Haya, stop, tunasimama, tunaingia katika ukumbi wa maswali.
Maswali yenyewe ndio haya, darasa yetu ya leo fupi tu, tusiseme mambo mengi sana kwa sababu tutakuja kusahau. Sema inshallah. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, ma tazulu qadama abdin, haitaondoka miguu miwili ya mja yoyote hata yusala an arba'a khisal, mpaka ulizwe maswali manne. La kwanza, an umrihi fima afnahu. Swali la kwanza, umri wake kaumaliza wapi? Tuweke nukta kidogo. Nimesema tumeingia mwaka 1448. Kwa hiyo tunaulizwa miaka ya nyuma na huu tulioanza. Mtu kaumaliza wapi umri wake? Bali insanu ala nafsihi walau alqa, kila mmoja katika sisi anajua umri wake anaumaliza wapi. Tutaulizwa an umrihi fima afnahu, umri wake mtu ameumaliza wapi? Umri umekwisha, umeishia wapi? Msikitini, darasani, kazini, pwani, shambani, kwenye malori, mpirani, mbinguni. Mwenyezi Mungu hatakuacha. Thumma la tusaluna yawmaidhin, kwa sababu miongoni mwa naim ni nini? Ni umri. Kwa hiyo neema ya kwanza, Walidi unaitwa Walidi Alhadi Umar Kaongo. Okay. Haya, ulimaliza wapi umri wako? Lazima ujiseme. Na hapo sio huwezi kuogopa. Unajua wanadamu tunasema sema maneno eh? Unajua Mungu kwa sana akikuona umeanza vile tu anauziba mdomo. Alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Ukianza tu kupiga kule mjini sasa hivi Dar es Salaam wanaita body language. Ukianza kupiga body language tu mdomo unafungwa, mwili ndio unasema. Mwili unafanya mimi bwana huyu asiseme chochote, kanitumia mimi pahala fulani. Mwenyezi Mungu atujalie tutumie umri wetu sehemu nzuri. Kwa swali la kwanza, ana umri mzima, miaka yote ambayo mwanadamu ameishi, Mwenyezi Mungu hawachi kumuuliza kitu kaishi umri wote. La pili, wa an shababihi fima ablahu, na ujana wake ameuchakaza wapi? Umri ameumaliza wapi? Ujana ameuchakaza wapi? Unaona maswali yalikuwa ya kifasaha hayo, umri wote full complete, min albidaya ila al-akhir, kuanzia mwanzo mpaka mwisho, umri wote Mungu anataka umwambie umeumaliza wapi. Ukishamaliza anakuuliza swali la pili la kiumri umri, lakini sehemu ya umri wako. Kama tunavyojua mwanadamu ana utoto, ana ujana na ana utu uzima. Kana kwamba anasema yale maswali ya kitoto umenijibu, lakini kwa sababu ni utoto, na yale maswali yalikuuliza uzee wako ulikuwa wapi, sawa sawa, lakini nataka hapo kwenye ujana hapa hapa, ujana wako uliisha. Unajua kwa nini? Si ilikuwa inatosha lile la kwanza tu eh? Ana umrihi fima afnahu, umri wake kaumaliza wapi? Ilikuwa hakuna tena mambo ya kuangalia ujana. Lakini mbona anarudi tena kwenye ujana? Kwa hiyo, kwa sababu ujana ndio sehemu anaitolea macho Mungu. Mwenyezi Mungu hatolei macho utoto, ni sehemu ya kuhurumia mtoto. Wala Mwenyezi Mungu hatolei macho vizee, kwa sababu wenyewe washajua shida. Hawa wawili ni watu wa kusaidiwa na kuhurumiwa, lakini anataka ujana, kwa sababu hapa ndio kwenye ubinadamu mwenyewe na ndio kwenye ufanisi na ndio kwenye kutengeneza na ndio kwenye kuharibu. Hapa Waswahili wanakuambia ujana maji ya moto, usije ukataka ujana.
Ujana unaulizwa tena kwa sababu ndio sehemu anasema Mwenyezi Mungu, sehemu muhimu. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu ujana ameuita nguvu, ameita Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwatan thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba. Jazakumullahu khairan jazaa. Anasema Mwenyezi Mungu ndo amekuumbeni kiunyonge unyonge, ndio utoto. Utoto kama unaona mwanangu. Thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa, kisha akajalia baada ya utoto nguvu. Hakusema ujana, kaita. Unajua nguvu kwa nini? Ndio kwenye nguvu ya kila kitu, ndio kwenye nguvu salama ya kila kitu. Nguvu ya kuona, mtu akiwa kijana anaona vizuri. Nguvu ya kusikia, nguvu ya kunusa, nguvu ya kusema, ya kupiga, kubeba, kutembea, kusoma, kuelewa, kusema kama nilivyofahamu mimi hapa, kuvumilia, kufanya kila kitu. Mimi nimekaa hapa naweza nikasema hivi mpaka kesho, kesho kutwa, sio kwa sababu ya elimu nyingi, ni ile kubwa tu ashababia, ni nguvu ya ujana, ujana tu. Kwa hiyo kichwani kwangu huko na flow, yani na mafaili ya haya ninayotaka kusema mengi, mafaili mengi hapo. Kwa sababu ya nguvu ya ujana navuta faili ninalolitaka nalisogeza hapa, nyinyi hamlioni, lakini ujana unaniambia na kwa kana nafungua. Lakini nikipita umri huu nikiingia katika uzee, mafaili yote yanafutika. Cha mbele nikiweka nyuma, cha nyuma, cha juu nakiweka. Mimi napenda sana kufuatilia vipindi vya TV na redio. Juzi moja niliona tukio la hilo. Kuna kipindi TBC kinaitwa Wako Wapi. Mshawahi kukiona? Wako kipindi kile mimi nakipenda kwa sababu kinahusiana sana mambo ya historia, historia. Na mimi ni mpenzi wa historia kwa sababu nimejua moja katika vitu vinavyoongeza maarifa mwanadamu ni nini? Bwana mmoja alisema, man waa tarikhan afadha ahmaran ila umri, mwenye kusoma sana historia anaongeza umri katika umri wake. Man waa tarikhan afadha ahmaran ila, mwenye kusoma historia anaongeza umri. Kwa hiyo historia za kubwa kubwa anazijua mpaka enzi ya Adamu. Kwa hiyo utasema naye alikuwepo, ili mradi ziwe za sahihi tu. Sasa mimi nikiona vitu vinahusiana na historia, moja katika ninayopenda kipindi hiki, lengo la kipindi hiki, anatafutwa mtu wa zamani katika kada ya aina yoyote, ima mwanasiasa au shehe au msanii au mwanamichezo au mwanaharakati. Unajua mafungu ya watu haya, anatafutwa kisha anauliziwa, wewe ulizaliwa wapi, ulifanya nini? Sasa mimi napenda kusoma habari za watu na kuzisikiliza. Siku hiyo kamera ilikuwa huku huku Mbeya, kijiji sikijui, lakini ilikuwa huku kilimfuata mama mmoja, jina lake ni Ana, mtu mzima, lakini inasemekana alikuwepo katika harakati za kuombea uhuru nchi yetu. Alikuwa karibu sana na Mwalimu Nyerere na wengine wengine. Kwa hiyo akawa anaulizwa ulikuwa wapi, unajua vile basi niliposhangaa mimi swali la kwanza bibi kachemsha. Umri wake ulikuwa miaka 90 na kitu. Kaulizwa, mama unaitwa nani? Ndio swali hilo za mimi mimi naitwa nani? Swali la kwanza kabisa. Mpaka kikapiga kisichana kimoja pale, mimi naitwa nani? Akaambia bibi wewe unaitwa Ana. Mimi naitwa Ana. Ana. Msicheke, mimi na wewe tunakwenda huko, tunakwenda kusahau majina. Umeelewa Sharifu? Likariri jina lako sana.
Tunakwenda kusahau majina. Waman nu'ammirhu nunakisuhu fil khalqi afala yaqilun. Mwenyezi Mungu anasema tunayempa umri tunampunguza katika nguvu za kimaumbile. Hamna, yani hapunguzi katika fala yaqilun, hawana akili bali. Bahati mbaya mwanadamu anadhani akikua ndio anafanya anakamilika, na akiwa mdogo amefanya amepungua. Kala, kadri ukikua, kadri ukifanya ukikua ndio unapungua. Vile mdogo umezaliwa mtoto mchanga pale uko kamili, unakwenda unakwenda mpaka ukifikia umri wa miaka 40, ule ukamili wako unaanza kuondoka. Hawa madaktari wanajua mwanadamu anakuja na kipimo sahihi kutoka chini mpaka kufikia umri wa miaka 40. Kweli na kweli. Baada ya miaka 40, 41, 42 kwenda huko unaingia katika mapungufu sana, kitonga tena unashuka. Tumeelewana? Okay. Okay basi. Tumeelewana? Haya. Kwa hiyo nitakupa mfano ili tuelewane tumalize MUHADHARA. Mtu kuanzia, nimesema akiwa mdogo ndio unakuwa kamili mpaka ukifika miaka 40 unaanza kufanya kupungua. Alhamdulillah. Kipimo cha mwanadamu cha mzunguko wa kichwa chake, ukichukua kamba ukaizungusha chini ya miaka 40, basi ndio saizi ya mguu wake. Ukitaka kumpima mtu anavaa kiatu na mangapi, chukua ukili au kamba mzungushe, alafu zungusha mguu. Sasa miujiza ya Mungu. Mizunguko miwili ya shingo yake ndio sawa sawa na kiuno chake, kutoka 0 up to 48. Ndio maana zamani watu walikuwa tukienda kununuliwa nguo unafanya ikitumbuliwa suruali kule juu inafanya inatosha hiyo, ikizidi tu haikutoshi. Unaweza kusema walijuaje wale wazee? Waman nu'ammiruhu nunakisu. Mwanadamu Mungu amemuumba kutoka 0 mpaka miaka 40, shibri moja ndio urefu wa uso wake, na shibri hiyo hiyo ndio upana wa uso wake. Sawa, lakini ikishafika miaka 40 inaweza kuwa na urefu shibri, upana nusu. Miaka 40 unaanza kupoteza kila kitu, ndio unaanza tena, unaona kuna kitumbo kidogo, shingo unatokea urefu, na watu wanakuongopea, nenda gym. Gym. Unakaza tumbo, unaongeza hips. Ukiongeza hips unaongeza kichwa. Yaani baada ya pale huwezi tena ukaenda sawa. Waman nu'ammiruhu nunakisu fil khalqi afala ya'qilun. Ni Qur'ani inatuambia. Nimeeleka vizuri? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anauita ujana kuwa nini? Nguvu, kwa sababu ndio nguvu ya kila kitu, nguvu ya kusoma. Hata ukitaka kusoma wakati wa ujana unasoma vizuri, hata kula. Unajua kijana anakula, anaweza akala mpaka ukashangaa, mbona ashibi hivi vyakula vinakwenda kichwani au tumboni? Ni wakati wake wa kula. Umeelewa? Na ndio kwenye faida. Kwa hiyo kwa mpango huu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa hapawachi, kwa sababu kakupa nguvu ya kufanya kila kitu, lakini atakuuliza, je, nguvu hizi ulizitumia katika kuniabudu? Tumsalie Mtume Muhammad. Nguvu hizi ulizitumia katika kutoa zaka za ujana? Nguvu hizi ulizitumia kwa kwenda hija? Leo maana shadidi wanaokwenda hija basi hawendi ujana.
Misikitini humu siku hizi tunashukuru alhamdulillah, tunaona kama hapa vijana wako wengi, lakini zamani hapo nyuma kidogo, kabla hatujaanza kupiga kelele, msikitini ukienda ni wale watu washapinda. Niliwahi kuingia msikiti mmoja na ndugu yangu Sharifu, tumeswalishwa na mzee, kuna imamu alikuwa hapa anamswalisha, kazi kweli kweli. Yaani ile Allahu Akbar ya kutoka kusimama kwenda chini kusujudu, nyie wote mnasujudu, yeye hajakuja. Kazi kwenye kusimama sasa, anazunguka mpaka anakipisha kibla. Allahu Akbar, Allah. Ibada hii Mungu anakusamehe, lakini anafika ile Allahu Akbar, mwenzangu, sami Allahu liman hamida, na akili yako ina concentrate nini unachosema, Rabbana walakal hamdu mila samawati wa mila al-ardi wa mila ma shi'ta min shay'in ba'd. Allahu Akbar, subhanallah. Yani utamu wa ule ujana unaotumia pia katika nini? Katika ibada. Ndio maana kuna swali la umri wote na kuna swali la nini? La ujana. Inna shababa wal faragha wal jida mafsadatun lil mar'i ayya mafsada. Bwana mmoja anasema katika vitabu tunavyosoma vya nahwu, inna shababa, ujana, wal faragha, na mtu kuwa idle, hana kazi, wal jida, na pesa. Vitu vitatu hivi kama havijatumiwa vizuri, mafsadatun lilmar'i ayya mafsada, ndivyo vinavyoharibu mtu, kuharibu mkubwa. Mwenyezi Mungu atukinge. Kwa mtu ataulizwa umri wake na ataulizwa ujana wake. Kwa faida, umeona Uislamu umefika huko, eh? Umetoka mbali kabisa, bara Arabu, Mashariki ya Kati ni mbali sana, lakini tunao huku umeletwa na vijana. Ingekuwa wamepokea wazee tu, wangeweza kweli kutoka Maka mpaka huko kwa zama zile ambazo hazina ndege wala jahazi wala simu, kuonyesha kwamba walitokea watu mashabani mabarobaro wenye nguvu zao, wakaingia mtaani, wakatembea bara, wakafika kwenye maji, wakaogelea, wakaruka sehemu za kuruka, wakaruka mpaka kaja huko, akatuambia semeni la ilaha illallah. Na hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliingia katika Darul Arqam ibn al-Arqam fi bidayati al-Islam, mwanzo mwanzo wa Uislamu, wakati anawaambia watu ile ku anfusakum wa ahlikum, aliingia na watu 60, aliingia na watu 60. Watu kama ulisikia Mtume alikuwa katika nyumba ya Arqam ibn Arqam, akakaa miaka hiyo mitatu akieneza dini mle ndani, akijifundisha dini mle ndani, anaojificha nao walikuwa watu 60. Wanakuambia kabisa watu 60 wale watano tu ndio walikuwa watu wazima, lakini 55 wote walikuwa vijana. Na ndio maana na maneno yake anasema nusirtu bishabab, mimi nimenusuriwa na nimepewa nguvu na vijana. Rudi katika kisa cha Sayyidina Ibrahim, wakati anatangaza mambo ya Mungu pale, ilifika wakati akaenda akavunja yale masanamu. Unajua alisemaje? Inna sami'na fatan yazkuruhum yuqalu lahu, sisi tumesikia hapa mjini kuna kijana mmoja anawataja vibaya masanamu yetu, anaitwa Ibrahim. Kuonyesha kwamba ujana una sehemu, una nguvu. Sababu angekuwa mtu mzima asingeenda kushika shoka, alikwenda aliyavunja vunja yale, kisha akatoa shoka akamwekea mkubwa wao akageuka juu ya bega. Walipokuja wakakuta masanamu yote yamevunjwa, alafu yule mkubwa yule katika mkono mmoja, mkono mwingine kashika shoka. Wakamfuata, bwana wewe ndio umeyavunja sana, sio mimi, bali kabirukum fasalu in kanu yantiqun. Muulizeni huyo mkubwa wao, inawezekana yeye ndio kawavunja vunja. Akaambia usifanye tuna akili au tunazungumza. Akaambia kama anazungumza mnawaabudia nini? Nguvu ya ujana hiyo. Msalie kwa Muhammad. Si imetamka vizuri. Kwa hiyo swali la pili mtu ataulizwa ujana wake. Tunarudia la kwanza, umri. Tujipangeni, tunaenda kuulizwa umri wetu tumeumaliza wapi. La pili, tujipangeni sisi tulikuwa vijana, Mwenyezi Mungu ataenda kutuuliza vijana wetu tumewatumia wapi? Sawa. Na la tatu, mtu ataulizwa Ilmu wa an ilmihi madha amila bihi, elimu yake kaitumia wapi, kaitumia. Watu wengi wasioelewa wakisikia swali hili la tatu kwamba mtu ataulizwa elimu, wanadhani wataenda kuulizwa maprofesa na mashehe tu. Hadithi ilianza ma tazulu qadama mri'in, hautaondoka au haitaondoka miguu ya mtu yoyote, profesa, shehe, asiyokuwa profesa, asiyokuwa shehe. Sasa itakuwaje na wengine hawana elimu? Elimu sio elimu. Tunafikiria kwamba labda ni kusoma sana mpaka kwa profesa au kwa daktari, mpaka kufika katika PhD huko. Sio kusoma. Wanasema al-ilmu ma'rifatul ma'lumi fi mutabaqati al-wasfi al-ma'lum. Elimu inaanzia mbali sana. Kwa mfano jamani, nini nini? Ushakuwa elimu. Ulivyojua kama hii ni simu uliitumiaje? Ndio swali tunakuuliza. Sijui naelewa vizuri. Elimu ni kujua kinachojulikana, ndio elimu. Unapita huku mtu anakuuliza, bwana, huo nini? Unapita huko nje barabara hiyo ya FOREST, huo nini? Anakutega za msikiti. Ushajua kama huo nini? Uliutumiaje? Unakwenda mbele unakuta kuna baa, hiyo nini? Baa, uliitumiaje? Mbele kidogo kuna kipande cha guest house, alafu kikubwa rangi inapendeza kama keki ya birthday. Unaweza nini? Unasema ile nyumba ya wageni. Unauliza wewe kwa mgeni, nyumba ya wageni. Wa an ilmihi madha amila bihi, maana yake sio ile elimu ya tunaodhania sisi ya darasani. Al-ilmu maarifatul ma, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila mwanadamu amempa elimu hii. Kenda shule akwenda shule, inaitwa ilmu binha, ilmu wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Wa nafsin, Mungu anasema na hapa kwa nafsi na hapa kwa roho, wa ma sawaha, na yule aloitengeneza hiyo nafsi, kisha faalhamaha, akaifundisha hiyo nafsi fujuraha, unaona ubaya wake, wataqwaha, na uchaji wake. Elimu ya kwanza ya uovu na elimu ya kwanza ya kumcha Mungu anampa Mungu mwanadamu kabla hajakwenda shule wala chuoni. Tumsalimu Mungu. Yaani hili baya hili zuri hahitaji kwenda shule wala kwenda madrasa. Mwenyewe tukizaliwa ukiona mambo unajua automatically hilo baya, hilo zuri. Kama vile kujua nyeupe na nyeusi, kuna haja kwenda shule? Kiza na mwangaza. Nani alikwenda shule katika kujua kwamba huu sasa ni mwangaza, hii sasa elimu hiyo? Wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Na hapa kwa nafsi na yule aliyoiumba nafsi kisha akaifundisha nafsi hii uovu wake na uchaji. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa elimu maana katika swali la tatu mtu ataulizwa elimu yake, sio elimu ya darasani wala sio elimu ya msikitini, elimu ya ujumla wake wa kuyajua mambo kabla ya kwenda popote, ambayo inamwezesha ukijua kizuri na kibaya. Hii mtu ataenda kuulizwa aliishi vipi baada ya kujua. Mwenyezi Mungu atujalie sisi kuiona haki na tukaifuata, na atujalie sisi kuiona batili tupate kuiepuka. Katika upande huo ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alikaa na watu kama hivi mimi nilivyokaa na nyinyi, akawa anazungumza mambo haya haya, mfano yanafanana juu ya kheri za watu na shari zao, kisha akatoa nafasi ya nini, ya maswali, kama mimi nitakuja kutoa nafasi ya maswali baadaye pale kuniuliza. Sasa watu wakawa wanachangamka, wanauliza wanauliza, lakini kuna bwana mmoja yeye aulizi kazi yake, afu akimtizama mtu anaangalia chini. Mtume sallallahu alaihi wasallam Nasema sana, ikiwa hakuna watu siwezi kusema. Mimi kadi mkijaa hapo basi pia mimi mnaniongezea maili mjofanya. Mtu mmoja kaniambia jana, mbona kumbe umesema sana jana? Kwa sababu naambia kwa sababu kwa kila nikikaa hivyo naona wanaingia. Ndio napenda pata siku. Naona kama mimi napata siku. Mkitoka na mimi napungua. Sasa kuna watu mbele za watu wengi hawawezi kusema, lakini kuna wengine mbele za watu wengi wanafyatuka, anasema sana. Maskini yule sahaba alikuwa yeye hawezi kuongea mbele, lakini anacho anatoka kumuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamtizama kisha akamwambia, jita tasalu anil birri, na wewe umekuja unataka kuuliza kujua nini wema, nini baya, nini nzuri. Akamwambia, naam ya Rasulullah. Mbona uulizi? Sasa mimi siwezi kusema mbele za watu. Akamwambia, katika hali kama hiyo, katika condition kama hiyo, istafti qalbaka, penda sana kujiuliza mwenyewe ndani, uulize moyo wako. Wa in aftaka anhu nasu wa aftauka, hata kama watu watakujibu na wakakutolea fatwa, lakini jawabu la awali unalo mwenyewe. Akampa kipimo, Al-ithmu ma haka fi sadrika, dhambi na kosa na baya ni lile ambayo kwamba lina mkereketo katika nafsi yako, lina kereketo. Wakarihta an yattali'a alaika nasu, na ikawa hupendi kuone watu unalifanya hili au unalisema. Kipimo cha nini? Cha kitu kibaya. Ukiona unataka kufanya jambo au unataka kusema jambo, kuna mkereketo, niseme nisiseme, niende niseme, alafu lakini watu wataniona hapa, nikiingia hapa basi jua hilo baya. Yaani unataka kukata kona fulani, lakini unageuka geuka hivi, ukisikia honi utasema unapigiwa wewe, kumbe nawe uko kando ya barabara, ujue huko unakwenda kubaya. Lakini walbirru matma'anna alaika an-nafsu, jambo jema ni lile ambalo kabla hujalisema, kabla hujalifanya, nafsi yako inakuwa imekuama, imekutuliza. Ujue hicho kipimo cha wema wa jambo unataka kulisema au kulifanya. Tumswalini Mtume Muhammad. Hili ni swali la ngapi? Swali la kwanza mtu ataulizwa, tuseme wote kwa mshirikishi. Swali la kwanza mtu ataulizwa umri wake. Swali la pili mtu ataulizwa ujana wake. Swali la tatu ataulizwa, je, elimu ya chuoni au ya darasa la saba? Al-ilmu ilhami. Ndio hiyo tutaenda kwa swali. Sasa ukiwa umeongeza na elimu za darasani tena kama hivi, wengine tumekaa chuoni ndio salala na elimu za shule, tumeelewana? Kwa sababu wewe sasa unakuwa una msaada zaidi wa kufika kumwabudu Mwenyezi Mungu. Inama yakhsha Allah min ibadihi, mwenyewe anasema hakika wanaomcha Mwenyezi Mungu katika waja wake ni wataalamu. Wewe tena ndio unakuwa una hatari zaidi. Ulijua kwa ilham na ulijua kwa kusomeshwa na kufanyiwa mtihani na ukafaulu, kisha unafanya vibaya, wewe unaenda kuadhibiwa zaidi. Wewe unaadhibiwa tena, inasemekana wewe ndio unaadhibiwa kwanza kabla washirikina. Yule mwenye kitabu cha Zuba anasemaje? Alimun biilmihi lam ya'malan mu'azzabun qabla ubadi wa dhanb. Alimun biilmihi lam ya'malan. Sasa mwanachuoni ambaye hakutumia elimu yake iliyomfundisha akajua kabisa nini baya nini zuri, huyu mu'azzabun qabla ubadi wa dhanb, ndiye atakayetiwa motoni na ataadhibiwa kabla ya washirikina na kuabudu masanamu. Kwa hiyo kuna hatari kubwa ya mtu aliyokwenda shule akaenda chuoni na akasoma vizuri dunia, akaisoma vizuri akhira yake, akawa mtaalamu, akaitwa ima shekhe au profesa, kisha ikawa hatumii elimu. Kama vile unaona mtu anatoa mawaidha, lakini akitoka pale yeye anaenda kufanya kinyume na yale. Kama yule mtu tulisema jana leo mchana, alikuwa anawaambia watu ubaya wa bangi, alhashishu haram, lakini wale watu wakawa wanamtazama, akajua kabisa kwamba hawa hawajui nini bangi. Akamwambia jamaa, la taalamuna ma hashishu, hamjui bangi. Sasa sisi wanapiga kelele, hatujui bangi. Akasema inna lillahi, akavua kofia yake akatoa pisi la bangi. Hadha huwa alhashish. Kumbe yeye ndo mvuta bangi mkubwa.
Imeeleweka? Au utamkuta mtu amesomea udaktari kwa mfano, kisha anajua faida za mwili na hasara zake, kipi akikitia mwilini kinasaidia kukuza mwili wake na ustawi wake, na kipi akikitia mwilini kinageuka sumu na kinaharibu mwili. Kisha unamwona huyo huyo yeye ndio anakunywa gongo. Simeelewa? Daktari tena bingwa, lakini yeye ndio mlevi mkubwa. Alimu biilmihi lam ya'mal mu'azzabun kabla ubadi. Mwanachuoni au mtaalamu asiyotumia elimu yake huyo anaweza kuadhibiwa kabla ya kuabudu sana. Na swali la mwisho ambalo litamalizia MUHADHARA wetu wa leo mfupi, mtu ataulizwa wa amalihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu. Mtu ataulizwa mali yake. Kwenye mali kuna A na B. A min aina iktasabahu, kaipata wapi? Na B wa fima anfaqahu, kaitumia wapi? Na wengi vile vile kama ilivyo katika swali la tatu, wanadhani ikitajwa mali inawahusu matajiri wenye mapesa. La, hapa mali kwa maana ya riziki. Kwa maana ya nini? Yaani mtu ataulizwa riziki yake kwa kiyama. Swali la mwisho, riziki kwanza umeipata wapi? Pili, baada ya kuipata umeitumiaje? Kuna mafungu, kwa sababu kuna baadhi ya watu wao wanatafuta riziki vyovyote vibaya vibaya vipi, na akishaipata vibaya, lakini anaitumia vizuri. Fungu la kwanza, hana hela lakini anazitafuta huko kwa kuuza watu, kwa kuuza unga, kwa kuiba, kwa kuwa utapeli. Mtu anawapigia watu simu anajifanya yeye ni mtu wa Airtel, naongea hapa na sio Airtel, lakini akiipata anakwenda kuhiji. Hamjakutana na watu wale eh? Kuna mmoja mimi nimekutana naye ananiambia sijui fanya hiki fanya kile, mimi namfuatisha tu, nishajua huyu atakunipiga. Weka sijui ngapi, naweka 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 naweka. Akatokea kama sasa hapo bonyeza nyota. Nikamwambia subhanallah, mimi simu yangu ina nyota, ina mwezi. Nafanyaje? Mnajua kinachoendelea wanafanya. Lakini alipokuwa tunakwenda alikuwa ananiona mimi ndio katika hao. Sasa mimi namsubiri mwisho. Kwa utakutana na mtu mwenye akili leo, yeye kukutana naye. Haya sasa bonyeza mbili, na bonyeza tatu, yeye fanya hivi weka. Sasa hapo bonyeza nyota, baki baada ya nyota tena juu kama yale ya leo ya Azam na Yanga. Sasa mimi nikamwambia hapana. Hapana, mimi simu yangu haina nyota, hii simu ina mwezi. Nilikoma. Kwa hiyo kuna watu wanatafuta riziki yao vibaya sana, wengine akiipata anakuja nayo msikitini, mtu atachimba kisima, atapeleka wapi, atanunua umeme, sijui atafanyaje mazulia. Mungu ataki. Mungu. Kuna mwingine kinyume cha huyu, anatafuta vizuri kwa halali kabisa, lakini anaitumia huyu pia Mungu hataki. Kuna mwingine anatafuta vibaya na anatumia huyu pia Mungu hataki. Wangapi? Anayemtaka ni yule mwisho, ni yule anayetumia vizuri, anayetafuta vizuri na kutumia. Mwenyezi Mungu atujalie katika haya. Mwenyezi Mungu ajalie mawaidha haya leo ni yale ambayo yanasaidia katika maisha yetu ya kila siku. Mwenyezi Mungu ajalie darasa yetu ya leo ni ile itakayoongeza maarifa yetu katika kujua nini Mungu anataka na nini hataki. Lakini pia tuwafikishie na wenzetu ambao wako hapa. Yote yawanufaishe nyie na mimi ambaye nimeyasema, yaingie katika vitendo vyetu vya kila siku kwa ajili ya Nabii Muhammad. Wama alaina illa al-balagh mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Jamani, dakika 5 Kama kuna swali, kuna nini, kuna tunakabidhi maswali matatu tu. Maswali matatu, kama kuna mtu anataka kuuliza, nyosha mkono. Maswali. Naam, karibu. Saad Ramadhan.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Namshukuru Sheikh kwa kutupa tiba. Ni swali langu Sheikh Walid, katika hadithi hiyo ambayo tumejifunza, la tazulu qadama ibn Adam, imetajwa neno Ibn Adam
Abdi
abd. Naam,
riwaya ilikuwa na mimi qadama abdin.
naam. Sasa katika hilo nilikuwa nauliza, sababu katika sisi tupo ambao ni Waislamu na wapo ambao sio Waislamu. Sasa vipi kunako haya maswali manne? Hii itakuwa ni kwa wenzetu pia au ni kwa Waislamu tu? Barakallahu.
Maadamu Mwenyezi Mungu ametumia neno abdun, mja, ni mja. Neno mja linakusanya aliokuwa Muislamu na asiyekuwa Muislamu, sawa?
Naam.
Yoyote maadamu kazaliwa na yeye ni mja wa Mwenyezi Mungu, anakumbana na maswali haya, sawa sawa. Mwenyezi Mungu ajaze kila la kheri.
Inshallah. Wa pili. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jina lako na?
Jina langu naitwa Mustafa Juma. Napenda kuuliza Sheikh, kwenye swala la mali. Sisi ni vijana lakini pia tunalelewa na wazazi. Lakini kuna baadhi ya wazazi, huenda ni mimi au ni tofauti na mimi, wanachuma kwa njia ambazo sio za halali, lakini pesa zao zinachangia kwenye maendeleo yetu kama sisi wasomi, labda tunaenda kusoma huko. Vipi hukumu yake?
Yaani unalelewa na pesa ambayo sio uliochuma wewe. Majawabu yako mengi, lakini wanasema wa baadhi ulama, riziki yako wewe inaanzia pale ulipopokea na inaishia pale ulipotumia. Simeelewa vizuri? Ni kwamba wewe kupewa hela na mzee wako ni halali, ni haramu? Kwa hiyo riziki yako inaanzia wapi?
Riziki ya halali.
Riziki ya halali na inaishia pale pa kuitumia. Kwa mfano, wewe unampa hela mtu, kisha yeye akaenda kulewa, kulewa akalewa yeye, wewe umekusudia nini? Sadaka kumpa. Kwa hiyo riziki yako wewe inaanzia pale ulipopokea na inaishia pale ulipoitumia. Ile ndio ilivyo. Kinachokatazwa wewe mwenyewe kutafuta kwa njia mbaya au kushajiisha patafutwe kwa njia. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa kitaalamu kinaitwa jina, inshallah Mungu akijalia atakumbuka. Kuna baadhi ya vitu haviepukiki kisheria. Sheikh Gosha anaweza kunikumbusha, tulisoma zamani kidogo. Sawa. Mfano leo wale isiwe hivyo, yani msikiti huu ukaja akatujengea soko Muislamu, sisi tunaweza kuswali hatuwezi? Tunaweza kuswali. Ndio mfano wake ni.
Lakini pia mawaidha yako niliwahi kufuatilia, ukisema elimu ina shughuli tatu. Ile shughuli ya kwanza ya takabara, pale mtu atakapopata elimu akaanza kutakabara, lakini tunajua
Kwanza rudia zile shughuli tatu nijue kweli.
takabara, tawadha, alima annahu la
Tawadha, alima inshallah. Nataka kuuliza Mungu akujalie kila la heri.
Takbir.
Elimu ina shughuli tatu. Mtu akiingia katika shughuli ya kwanza anakuwa kiburi, akiingia katika shughuli ya pili ananyenyekea, akiingia katika shughuli ya tatu alima annahu la ya'lamu.
takabara, tawadha, alima annahu.
Sasa
Sasa pale kwenye ile takabara tunafahamu kabisa ni tabia miongoni mwa tabia za elimu. Mtu akiingia kwenye ile stage, tunafahamu ni tabia za elimu, anapata tabu.
Leta kiburi, kaingia katika hilo, alafu akaleta hicho, kwa sababu ulivyoambiwa hili neno kwamba mtu akiingia katika kidato cha kwanza cha kielimu anakuwa na kiburi, huambiwi ndio uwe na kiburi, kwa sababu katika hayo ushaambiwa kiburi ni hakifai. Kwa hiyo unatakiwa wewe umenyane na tabia hiyo ili usiwe na kiburi. Mungu akulipe kila la heri. Naam.
Swali la mwisho. Swali la mwisho.
Pale
Allah. Sheikh Katani. Nianze au karibu.
Assalamu alaikum. Shekhe, kuna jambo moja linasumbua sana katika mji wetu, jambo ambalo linalosumbua watu wanapotaka kuoa mke wa pili, naambia mpaka aombe ruhusa kwa mkewe. Kwa hiyo walio wengi wanaogopa kuoa, wanabaki na mke mmoja kama ulimi kwa maisha. Sasa sijui shekhe, hilo lipo katika Uislamu kwamba uombe ruhusa,
La ruhusa.
uombe ruhusa kwa mke mkuu?
Nilifikiri la kuogopa na kutoogopa. La kuogopa kumo. Kuogopa? Kuogopa. Na kuogopa jamani ni sunna. Sijui umeeleweka kuogopa? Fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa. Kuoga ni jambo la kimaumbile sana. Ukimwona mtu anakuambia mimi siogopi, kaa naye mbali huyo, kwa sababu aliyekuwa mtu asiogopa. Hata yule unayemwona ni mandonga kabisa na kijana anaogopa vile. Yale maneno ya mwanzo ni mikwara tu, kupiga sumu tisha tisha, lakini anaogopa. Na ndio maana anakwepa. Kwa hiyo ambaye haogopi bado hajaogopa. Kwa hiyo je, swala la kumuomba ruhusa mkeo wakati unaenda kuoa mke wa pili hilo si lazima. Si lazima. Kwa sababu ni wachache watakaokuruhusu. Ni kwa hiyo wewe ukijiona unaona hapo nenda, lakini ujue umejitafutia vita. Kwa hiyo vita umevianzisha mwenyewe, isiwe tena wewe unamtafutia sababu yule. Unajua hapa niseme kidogo sheria. Kuna watu wengi wakishaoa mke wa pili, yale matukio ya nyumbani sasa mke kumfanya visa anamsingizia mke hanitaki. Yaani ile ni lazima. Na ukiona mzee umeoa alafu mke anacheka cheka, Allahu Akbar. Wewe. Umeelewa vizuri? Lazima kasirike. Sasa kikasirika, wewe jua tu namna ya kwenda na taratibu, kwa sababu nunulie dhahabu basi. Sawa. Wewe rudisha upande wa pili, ingekuwa wao ndio wanaoruhusiwa wale, nani angeishia?
Kwa mtihani.
Mimi mtu wa visa visa. Kuna mtu msikitini Kichangani pale naswalisha, mimi naanza tu Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Umeelewa? Watu wanakuuliza vipi sasa? Yaani tangu saa 6 napigia simu mke wangu apokee na sijui alipo. Kwa hiyo kapiga wapi katika bismillah. Sasa ndo simu tu haipatikani. Hivyo je, ingekuwa kaolewa leo yuko huko. Kisa kimoja cha mwisho kabisa. Ile la tasalu anil ashiya in tubda lakum tasukum. Unajua aya hiyo, Mungu anasema msiulize ulize maswali fulani hivi, kwa sababu ukiuliza baadhi ya maswali hayo yatawaumiza. Kuna mtu alikuwa kakaa na mkewe miaka mingi sana, alafu siku moja tu kwa urafiki wake yeye na mkewe katika story akataka kujua, mke wangu mimi na wewe rafiki yangu tumekaa siku nyingi mimi na wewe na nini hivi, kabla ya nini ulikuwa na urafiki ulikuwa kidogo na sawa. Mkewe anamwambia bwana, nini maswali hayo sishapita. Kisha maswali sio mazuri bwana. Akaambia sisi tunaongea kwani mimi na wewe hatuaminiani mke wangu? Tunaaminiana tu. Kwa mfano mimi nilikuwa na fulani na fulani, alafu jamaa yule ajielewe. Akataja watu wake wa zamani. Mkewe akamwambia kama ni hivyo basi mimi nilikuwa na fulani.
Nani? Unajua kwa nini mara pili? Yule katika utoto walikuwa wanakoga pamoja. Akamkumbuka vile alivyo yule. Sio wewe. Kwa hiyo baadhi ya mambo mjue namna ya kwenda nayo. La tasabu anil ashya in tubda lakum. Ndugu zangu, ni kuomba ruhusa haipo, lakini kwa wakati tuliokuwa nao ni vizuri tupate kujadiliana kidogo, sawa? Kwa hiyo ni jambo tumeumbiwa wanaume na ruhusa hiyo ipo, lakini si lazima. Si huyo mke mmoja tu unaambiwa ukiweza. Je, wawili? Man istataa minkum albaa falya, mwenye kuweza baa. Hiyo baa tu kifasiri Kiswahili baa. Kwetu sisi baa balaa. Kule Kisii maana huyu ana baa, huyu maana yake ana balaa, tatizo. Mjomba. Man istataa minkum alba'ata falyatazawwaj, mwenye kuweza mikiki mikiki na gharama za ndoa ndio aoe huyo huyo. Mtume mmoja akatoa angalizo, je, wa pili na watatu? Sawa. Kazi. Kwa hiyo jadili ni basi kidogo, mama nyingine atatoa, atakuuliza kwa nini, utatoa kwa yako. Mjisijadili. Ukiona zina nini usijitafutie matatizo, utakuja kupata stroke ya mapema. Mwenyezi Mungu atujalie kila la heri. Haya yote tuliyofanya hapa, pamoja tunastarehe, tunacheka, lakini yawe ni maarifa katika umri wetu, ili atufikishe katika kumwabudu Mola wetu, ili tuishi hapa duniani kwa namna anayotaka Mwenyezi Mungu Mola wetu, na turudi kwake hali ya kuwa ni kusalimika nyoyo zetu. Wa ma alaina illa al-balaghu mubin. Wassalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakallahu khaira Sheikh Walid. Inshallah, Mheshimiwa Sheikh Mkuu, kwa idhini yako wazee wetu hapa wameandaa zawadi kidogo.
Kuna mtu ananyosha mkono sana. Bwana Sheikh ala
Karibu karibu, twende mzee.
karibu.
Asante. Kwa jina naitwa Muhammad Kambangwa.
Muhammad Kabango.
Kambangwa na
Jina Kizalamu Kisii kwetu.
Siju.
Kapangwa Kawangwa ndugu yangu na sasa huko anakuminyia kule bwana Kabango wewe.
Asante.
Jazakallahu khair.
Shukrani. Swali langu lipo kwenye umri wa ujana. Yaani ujana, je, wanazuoni wamefasiri unaanza umri gani na unakoma umri gani?
Inategemea nyakati na zama na jiografia. Uislamu ujana unaanzia mtu kubalehe huu mpaka miaka 45. Ujana unaanza kuteremka pale, lakini inategemea na maumbile na watu. Sawa. Mfano Tanzania sasa hivi ujana unaanzia miaka 18 mpaka
35.
35. Juzi mama kaongeza mpaka 40. Au amekusikia. Lakini kiufupi ni kile kipindi ambacho kwamba wewe mwenyewe unajihisi na unaona kwa kuona kwa kawaida, una sukari ukionja ni sukari, chumvi ni chumvi, jua ni jua, baridi ni, lakini ukiona ushaanza ile wanaita ikhtalat almawazin, ikhtalat arrasu ala alaql, yani mzani ushaanza kulala upande mmoja, kichwa chini, miguu juu hapo, mambo yashakuwa mabaya. Ushaona kuinuka, zamani unainuka lakini sasa hivi kuinuka na mikono na miguu, alafu na maneno yala yala yala, yaani ukianza tu huwezi kukaa ila subhana, ujana ushakuondoka. Na sisi watu wa zama hizi, hasa watu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni wabele makubwa sana. Anasema Mtume anasema katika hadithi aliyopokewa na Muslim, ma min yaumi illa wa ma ba'dahu sharrun minhu, ma min yaumi illa wa ma ba'dahu sharrun minhu. Lakini anasema hakuna siku isipokuwa ile kesho yake ni pungufu zaidi kuliko jana. Sawa? Yaani leo umeiona na ukamilifu wake, kesho itakuja imepungua ile ya leo, kesho kutwa ndio.
Maana yake nini? Sio siku tu, na yaliyomo ndani ya ile siku. Yaani kadri zama zinavyokwenda mbele, tunatoka kwenye original na uasilia tunakwenda katika ufeki. Sawa? Kwa hiyo hata maumbile yetu huko yalipoanza, huko walivyoanza wenyewe, na sisi tunakwenda katika mapungufu zaidi. Angalia, wenyewe anakwambia kila sekunde 5, kila mtu anakwenda kwenye kupungua na dunia inakwenda kupungua. Kwa hiyo sekunde 5, dakika 5, siku 5, wiki 5, miezi 5, miaka 5. Nitakupa mfano mdogo. Hawa viongozi wengi waliotawala nchi hii kwa mwanzo walisoma mwisho darasa la 4. Darasa akishafika la 7 ndio chuo kikuu hiyo, na masomo yote msemaje? Sasa hivi mtu wa darasa 4 unaona nchi, hata ile mitaala yenyewe unaona kila siku inapunguzwa, kwa sababu kutokana na watu wa zama husika. Zamani hapa na Dar es Salaam, jamani, watu walikuja kwa miguu, na anakuja na mzigo mkubwa, anajiwekea tu, nitasimama pale, nitapumzika, nitakula muhogo, nikiamka nitafuna jani, maji kidogo. Tena maji yenyewe sio haya, sio maji tu, anachota, amepita hapo, anakunywa, yana kila kitu, kama virusi kama nini. Mwili wake wenyewe unaweza kusaga saga virusi, kirusi kinawekwa huko, mtu anawekwa huko, anakuja huyo, sijui umeelewa. Lakini sisi pia tunakunywa haya yaliyotengenezwa taratibu ya wewe ujana huo wa zamani na kwa sasa tofauti. Sasa hivi unakuta mtu ana miaka 20 ana mvi mpaka za ndevu, aoni miaka 20 ana mkewe huyo, akienda pale akirudi lugha imefika ile jamaa yao mwelewe.
Fika.
Zamani unamkuta mtu ana miaka yake 80 na ana vitoto vya miaka 2, vijukuu si vijukuu vinacheza kwa tena, anawaita jina maki, anatoa majina yote mpaka anakwisha. Ana Muhammad Senior, Muhammad Junior, Muhammad kamaliza majina, anaendelea kuzaa. Hiyo zamani, ma min yaumi illa wa ma ba'dahu sharrun. Kwa hiyo umri wa ujana, inawezekana zamani kijana miaka 100 bado kijana. Sayyidina Ibrahim alayhi salam alimkuta inna lillahi. Namalizia sababu sauti yangu kubwa. Sayyidina Ibrahimu aliwahi kumkuta mama analia makaburini, anamlilia mwanawe. Vipi mama, mbona unalia? Akasema namlilia mtoto wangu amekufa, hata hajabaleghe. Kafa ana miaka mingapi? Ana miaka 110. Hajabaleghe? Miaka? Sasa hivi mtoto ana miaka 3 kisha baleghe. Sauti ishakuwa nene. Naanza kuingia na kibesi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu alaihi wa sallam ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi ajma'in. Sallallahu alaihi wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi fadli. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.